Tuko zetu kwenye yacht party ya kwake msanii Alikiba akiwa anasherehekea birthday party yake. Walilianzisha timu XXL, mimi naliendeleza. Tuko juu ya maji, juu ya bahari, inaelea meli lakini inazama shilingi. Huku mpaka Mbudia tumekuja, yote ni kusherehekea miaka 37 ya King of wa Bongo Flava. Sasa umemsikia Ali mwenyewe na umewasikia wengine wamemuongelea. Sasa kuna ndugu na jamaa zake wa karibu, mdogo wake wa damu na familia yake ya Kings, wakiwemo wasanii ambao pia wamefanya naye kazi ambao ndo muda huu tuko nao. Huyu aliyeko pembeni yangu anaitwa Abdukiba. Abdukiba ni ndugu wa damu kabisa na Alikiba. Abduli,
Yes, mambo vipi?
uko vizuri ndugu yangu?
Tuko poa au niko poa?
Siku ya kaka yako leo, miaka 37, amekuacha miaka mingapi?
Yes. Ameniacha miaka 5. Yeah.
Akiwa na miaka 5 mbele, ni momenti gani unaikumbuka utotoni ya wewe na yeye ambayo hutoisahau, unamkumbushaga, unakumbuka ulikuwa unanipigaga makonzi labda, ama ulikuwa unafanyaga hivi na hivi?
Moment ambayo iko nyuma ambayo wote tumekuwa tunaimba imba. Aliniimbiaga nyimbo ambayo sio yake. After naye akidai kwamba ni yake. Yaani kwamba kaniona mimi mtoto sana. Kuna ile nyimbo yani bora uombe umauti ukufike, uende akhera tukapumzike, hapa duniani usiku usiuweke, mizigo ya dhambi duniani isiongezeke. Mdogo wangu na bonge la nyimbo. Kumbe kuja kujua baadaye nyimbo sio yake.
No. Hapa kipindi hicho mna miaka mingapi?
Tumeshaanza kujitambua, lakini alikuwa ananiona mimi bado mtoto sana.
Sawa, lakini pia amekuwa ni kaka namna gani? Ni yule brothers ambao mlikuwa mnadundana sana, mnagombaniana vitu sana utotoni, ama alikuwa ni brother fulani vibana, mdogo wangu asipopata mimi sili mpaka mdogo wangu ale?
Kiukweli hatujawahi kugombana. Yaani nikizungumzia kugombana namaanisha kushikana. Ila maneno sometimes inatokea after na inaisha hapo hapo. Maisha mengine yanaendelea. Yeah. Na ni mtu ambaye ananiwekea sana kifua, mimi pia namwekea sana kifua. Kwenye jambo lolote ambalo la maisha na kimaendeleo au tukitaka kufanya kitu chochote, pia anakuwa na play hizo part.
Okay. Kwenye mziki mmepishana muda gani? Maana alianza yeye akatrend na ndo ukafuata wewe, yani alianza kufanya vizuri na maanisha ndo ukafuata wewe. Ilikuwa ni muda gani mlipishana?
Ali ametoboa 2007, mimi nikaja nikatoboa 2010. Yes, Cinderella ametoa 2007, mimi nikaja kutoa huyo Sodem 2010. Kwa miaka 3.
Vipi mafanikio yake ambayo leo mnanufaika nayo ukiwa ni mmoja wa wasanii kwenye lebo yake?
Ndo kama nilivyoweza kukwambia kwamba kone lake anaweka sana kifua. Mafanikio tunayaona vizuri anavifanya, maendeleo anayaonyesha. Kwa viko ambavyo tunafaidika navyo. Havina, hatuwezi kusema kwamba vina ukubwa, ila hata vidogo tunarizika navyo. Yeah.
Safi. Bana Millard, nikiachana na mdogo wake wa damu, yuko msanii wake pia pendwa kabisa kutoka Kings, ambaye yeye bana nafikiri kuna kipindi cha mwanzo tulikuwa tunamuona close sana kabla ya wasanii wengine kuja, hadi watu wakawa wanaisige bana, huyu jamaa Alikiba anaandikiwa na huyu mwana ama imekaa vipi? Wasikie kwanza sauti yako.
Bwana, mambo vipi wazee? Kama kawaida niko poa kabisa. Kwa sauti kivipi? Sijakuelewa.
Waimbia kionjo.
Yameninogea mi mapenzi, kuachana naye mi siwezi, penzi langu kwake lipo wazi, dua la mtoto la mama mlezi, la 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 la. Yep.
Nauma sana. Wewe ndio yep, wakasema huyu mbona anamuigaga Kiba kuimba. Hivi hiyo hivi.
Ili mwanzo ilikuwa inasemekana hivyo mwanzo sana hivyo, baadaye bado sija ile uwezo wangu labda kipaji changu nilikuwa sijakionyesha, kwa hiyo nilikuwa mara nyingi
Sio hajakionyesha, sema sijajipata. Sasa hivi ni kujitafuta na kujipata.
Kwa sasa hivi kajipata.
nilikuwa sijajipata. Fresh basi ndio ikawa hivyo, lakini sasa hivi niko sawa na watu wanasema, lakini kuna unao tofauti ipo. Yeah.
Safi. Miaka 37 ya Alikiba. Alikiba anaimba, anaanza kutoka 2007. Wewe ulikuwa wapi?
Mimi niko shule
Ulikuwa unasoma level gani?
darasa la 5 hivi.
Leo hii unafanya naye kazi, tena ni bosi wako lakini mtu wako wa karibu, unaweza kuielezeaje?
Mimi na enjoy kila siku, nazidi kumwombea bro azidi kuwepo, maana uwepo wake yeye ndo kujifunza kwetu.
Tunajifunza kupitia yeye mwenyewe na vitu vingi sana anatufunza. Mimi ni mwalimu wangu pia, ni kaka yangu, ni bosi wangu pia. Kwa hiyo na vitu vingi sana kwake. Yeah.
Bana, mimi nimtakia Alikiba heri ya siku ya kuzaliwa, na wewe nikusikia ukisemaje?
Mimi aisee namtakia heri ya siku ya kuzaliwa na nampenda sana.
Anaitwa Vidox Reporter, niko kwenye yachi, nimekuambia tuko juu ya boti, boti iko juu ya maji, alafu boti inaelea, shilingi inazama. Hii yote ni misherekeo fulani. Kuna wasanii wengi, ndo sababu ya mimi kuwa mmoja wa wale wachache wa muhimu sana ambao wamepata mwaliko wa huku. Mengine mengi yatakuwa kwenye video kupitia YouTube channel ya Millard Ayo na kwenye platform za Millard Ayo. Nitahakikisha yote na yasababisha yanapatikana pale kwa sababu niko huku kikamilifu. Millard, endelee kusikiliza Amplifier, naweza tu akapata update nyingine, lakini kuna story nyingine nitazipiga mbalimbali na Alikiba. Nimesikia na mention sana Diamond na vitu vingine. Ngoja, kuna vitu vya kuchokonoa hapo kidogo, tupigane story ya Alikiba mwenyewe na wasanii wengine ambao wako hapa akiwemo Mario, Christian Bella na wengine wengi. Naitwa Vidoxi, check kwenye Instagram bana, andika vido_vidoxi. Happy birthday Kiba. Cheers.